Hello, asante na karibu katika topic namba 3 ambayo tunaangalia namna gani ya kuweza kufanya inspection zako, how to conduct effective HSE inspection. Kumbuka kwamba moja ya tools ambayo inasaidia sana kupunguza ajali katika maeneo yetu ya kazi ni kufanya inspection. Inspection itakusaidia wewe kuweza kutambua vihatarishi mbalimbali ambavyo vipo katika eneo lako la kazi na kuweza kuja na action ya kuweza kuhakikisha kwamba unavidhibiti hivyo vihatarishi kwa ajili ya kuweza kuzuia ajali na kuimprove overall health and safety performance. Kwa hiyo hii module tutaangalia namna gani ya kuweza kufanya inspection kwa usahihi au how to conduct effective HSE inspection. Karibuni. So module overview, kama tulivyosema, HSE inspection are proactive tools. Proactive tools which is crucial for identifying hazards, assessing the risk, identify and verify the effectiveness of control measures before incident occur. Kwa hiyo inatusaidia kuweza kuidentify any issue ambayo inakuwa na rise, inatusaidia kuweza kumonitor zile control measures ambazo tumeziweka kwa ajili ya kuweza kuzuia ajali au tumeziweka baada ya kufanya risk assessment kwa ili kuzuia ajali. So this module will provide a comprehensive understanding of various type of HSE inspection. Tutaangalia various type of HSE inspection, guides you through developing effective checklist ambapo ni muhimu, hones your hazard identification skills, namna gani kuweza kuidentify hazard skills, tutakubrush pia hapa, na and it teaches you how to document findings for impactful follow-up and continuous improvements. Sasa learning objective ya hii module ya kwanza ni to articulate the purpose and benefits of a regular HSE inspection. Ya pili ni to differentiate between the various type of HSE inspection. Kama tunavyofahamu kuna inspection ziko nyingi, kuna daily inspection, kuna weekly inspection na kuna formal inspection. Kwa hiyo tutaangalia namna gani ya kuweza kutofautisha. Cha tatu ni develop customized and effective inspection checklist. Hapa pia ni changamoto, tutaangalia namna ya kuweza kudevelop vitu gani vya kuzingatia unapokuwa unatengeneza checklist, sababu unaweza ukapata checklist lakini inaweza ikawa iko tofauti na industry yako, afu mwisho wa siku ukawa unaitumia isiwe na impact yoyote. Namba 4, apply systematic techniques for identifying common and complex workplace hazards. Namba 5 ni documenting inspection findings clearly and consistently and actionably. Namba 6 ni prioritize corrective actions and ensure effective follow-up. Na ya mwisho ni namna ambavyo utaweza kuintegrate inspection findings into broader HSE management system for continuous improvement. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo utajifunza au utaelewa baada ya kumaliza module hii. Okay? Yes. Let's go mbele, tuende mbele. Sasa tuangalie foundation of HSE inspection. Kwa nini, why and what? Kwa nini tunasisitiza hizi inspection? Sawa. Kitu cha kwanza, tuangalie nini maana ya HSE inspection. HSE inspection are systematic. Systematic kwa sababu lazima zifollow a certain procedure. Okay, let me change the color here. To put straight, okay. Kwa sababu zinafuata procedure. Examination of workplace. Naona hii rangi na sio nzuri. Rudi kwenye hii ya njano. Of workplace equipment, sawa, process and the practice to identify potential hazards, non-compliance issue and the area for improvement related to health and safety and environmental aspect. Kwa hiyo inspection ni systematic sababu inafuata certain procedure, sawa, ambapo sasa inadili na kuexamine workplace. Tunaangalia workplace. Sasa kuna workplace tunaangalia vitu gani katika inspection? Tunaangalia equipments, tunaangalia process nzima ya ufanyaji kazi, na process nzima ya mtu, issues za safety and practices to identify. Lengo ni kuidentify potential hazards ambazo zinaweza zikapelekea ajali au non compliance issues ambazo pia zinaweza zikapelekea ajali and areas for improvement, na sehemu za kunini za kuimprovement related to health and safety. Ndio maana kubwa ya nini Ya inspection ndio kuangalia hazards, lakini unaangalia wapi? Kwenye equipment, process, practices na general workplace area. Okay, hiyo ndio lengo kubwa na ndio definition ya inspection. Sasa kuna umuhimu wa kufanya inspection. Cha kwanza ni proactive hazard identification, ina discover potential problems before they cause harm or loss. Sawa. Pia inasaidia katika risk mitigation ambayo ina identify and assess risk, then implement or verify control measures. Baada ya kutambua vihatarishi, unaangalia riski yake na kuweka control measures, na pia ni katika compliance assurance. Sawa, ensure adherence to legal requirement, industrial standard and internal policy. Labda kila wiki tutakuwa kufanya inspection, kila siku kufanya inspection, kwa inakuwa inasaidia kwenye compliance. Kingine inasaidia kwenye performance monitoring, verify if safety programs and controls are working as intended. So through inspection unaweza ukajua je, hizi safety programs zinafanya kazi kama tulivyotarajia. Kingine ni employee engagement, ina involve workers in identifying hazards, fostering a sense of ownership. Sawa, sababu kwamba unapokuwa unafanya inspection ufanye peke yako, lazima uwe na team, unaweza kuwa watu watatu wanne, na hawa watatu wanne maanake lazima wawepo ni wafanyakazi. Kwa hiyo unapokuwa unawahusisha kwenye hazards, ina foster a sense of ownership. Kingine ni continuous improvement ambayo sasa ina provide data for refining safety procedures and management system. Ya tano, ya sita kama sijakosea ni documentation ambayo ina create record for due diligence and identified corrective actions. Na mwisho ni reduce incident ambayo ni ya muhimu sana. Ultimately, a well executed inspection programs leads to few accidents sababu hazards zinakuwa identified. Pia zinapunguza injuries and environmental release. Kwa hizi ndo importance of and benefits of what inspection. Kwa hiyo inspection za muhimu sana sababu zina drive compliance issues, zina drive proactive hazard identification, risk mitigation, performance monitoring. Sasa utaangalia je ana perform vizuri through inspection. Pia wafanyakazi wanakuwa engaged, inakuwa ina enhance safety culture, documentation pia, sababu unapokuwa unafanya inspection unatumia checklist, una record zile document kwa ajili ya compliance, na pia inapunguza ajali kutokana na kwamba hazards zinakuwa identified soon. Sasa namba C, tuangalie core principle of effective inspection. Vitu gani vya kuzingatia ili inspection zako ziwe nzuri, ziwe na matokeo chanya. Sawa, ili ziwe effective lazima uzingatie vitu vifuatavyo. Cha kwanza ni systematic approach. Lazima ufollow planned. Lazima inspection zako ziwe planned. Usiwe tu unajiamulia leo unafanya inspection unakaa mwezi mzima hujafanya. No, lazima ziwe planned, lazima ziwe organized. Sawa, na often using checklist ni muhimu sana kwa ajili ya kuguide. Tutaangalia mbele kuna checklist. Na kingine, ili inspection zako ziwe effective lazima ziwe proactive focus, kwamba ziwe zina aim to prevent not just to react to incident. Mara nyingi waga ikitokea ajali ndo waga tunakimbilia kufanya inspection, labda baada ya ajali kutokea leo, kesho tunaanza kufanya inspection zile nzito, au muda mwingine tunafanya inspection kwa ajili tu ya kutafuta kublame. Sawa, inspection hazitaki ku based kwenye blaming kwamba kitu fanya haijafanyika, kwa nini haijafanyika? No. Sawa, kwa lazima ziwe proactive focus, aim to prevent. Lengo la kwanza la inspection is to prevent accident to happen, to avoid or I mean to identify hazards in order to prevent accident. Sawa. Namba tatu, inspection must be objectivity and fact based. Sawa, focus on condition and behavior, not blame kama nilivyosema. Unapokuwa unafanya inspection lazima ufocus on condition and behavior. Usifocus kwenye kublame. Kama unafanya inspection nikakagua hujavaa PPE, unakuta hujavaa PPE, unakuwa unaanza unatukana, unakasiria, yaani unawafokea. No, not blaming. Sawa? Kwa lazima ufocus on condition and behavior, not blame, na lazima udocument what is observed. Sawa. Pia ili ziwe effective lazima ziwe competence. Maana yake sasa kwenye competence hapa, inspector should be trained and knowledgeable about relevant hazard and standards. Uwe safety officer utakuwa uwe trained. Sawa, ndio maana tayari unakuwa ni safety officer au unakuwa mtu wa usalama katika eneo la kazi, eneo fulani la kazi, maana yake tayari uko trained, unajua namna ya kuweza ku identify hazards, unajua maana ya inspection, unakuwa unajua umuhimu wake. Kwa hiyo ili ziwe effective hizi inspection, maana yake sasa ma inspectors kama mtakuwa mko wawili mpo watatu, lazima wawe trained na wawe na knowledge about relevant hazards, Uwe na knowledge ni hizo hazards ambazo zinatokea katika eneo lako la kazi. Yaani sasa na leo wewe safety officer umefanya kazi katika manufacturing industry, ukachukuliwa leo ukapelekwa kwenye mining industry, maana yake unaenda kukutana na hazards tofauti tofauti, sawa, ambazo ni mpya, ni new kwako. Kwa lazima uwe trained kwenye about relevant hazard and standard ili uweze kufanya inspection. Namba tano, inspection lazima ziwe collaboration, ziwe zina involve workers and supervisor from the area being inspected. Ukitaka inspection zako ziwe na umuhimu, I mean ziwe na matokeo, ziwe effective, lazima wahusishe wafanyakazi na supervisor wa hilo eneo ambao unafanya inspection. Mbali na hapo zitakuwa hazina faida, zitakuwa ndio zina faida, lakini faida yake itakuwa ni chache sana. Matokeo ya inspection itakuwa ni madogo sana, maana hata hazards ambazo uta identify zitakuwa ni chache. Sawa. Kwa hiyo ili ziwe zina maana, ziwe na mashiko, lazima wahusishe wafanyakazi wanaofanya kazi katika ile hiyo sehemu ambayo una inspect, aidha awepo supervisor mmoja hata na mfanyakazi mmoja. Kingine, inspection zako lazima zitakuwa zina maana zaidi kama utafanya documentations. All findings, action and follow up must be recorded. Sawa, ni muhimu sana kurekodi findings zote za inspection. Na ya mwisho ambayo ni ya muhimu pia, lazima ufanye follow up. Critical for ensuring identified issues are resolved effectively. Zile issues zote ambazo zinakuwa raised baada ya kufanya inspection lazima ufanye follow up kama zimefanyiwa kazi. Kama zitakuwa zimefanyiwa kazi, maana yake mwisho wa siku kutakuwa kuna improvement katika safety katika eneo lako la kazi. Tuangalie type of HSE inspection. Ziko aina nyingi, lakini hapa nimeweka tatu ambayo nne, sita ambazo ni common, sawa. Ambayo ya kwanza ni informal au daily walkthrough. Sawa, hii daily walkthrough unaweza kufanya inspection ya ambayo ni informal, ambayo ni ile daily walkthrough, sawa, ambao labda unaweza kuwa ni supervisor unafanya tu checks au wewe mwenyewe safety officer unafanya checks. Kwa huu ambaye nani ambaye anafanya hizi daily walkthrough ni supervisor, team leader or even experienced workers, anaweza akawa anafanya zile daily walkthrough, sawa, ambayo saweni ni daily on daily basis, sawa, or before or during task, sawa. Kitu ambacho katika hizi daily inspections zimefocus katika kufind immediate hazards au obvious deviation from safety practice na good housekeeping, sawa. Na kwenye documentation often informal notes or quick checks off, maana mara nyingi wakati ile unapita tu kuangalia maeneo ya kazi ile tu ya daily walkthrough, ukutana na kitu chochote una kinotes then unakifanyia kazi. Benefit yake ni ina catch immediate issues na ku maintain daily vigilance. Namba pili ni mbili ya aina ya inspection ni ile ambayo sasa ni planned, sawa, ambayo iza mna plan weekly au mna plan monthly inspection. Ambaye anafanya hizi ni designated safety personnel au safety committee member, anaweza akafanya hizi inspections za daily, za I mean za weekly au monthly, au mtu yote ambaye yuko trained supervisor anaweza akafanya hizi. When maana yake waga ni regularly, inakuwa schedule. Example inaweza kuwa ni weekly au ikawa monthly au pia ikawa ni daily. Sawa, scope yake ni specific area. Sawa, labda leo nasema wiki hii nitaenda kukagua tu workshop, au wiki hii naenda kukagua tu office au warehouse, au wiki hii naenda kukagua equipments, naenda kukagua tu forklift machines, au naenda kukagua process nzima au matumizi ya PPE. So inakuwa more detailed than daily checks. Na kwenye documentation inakuwa ni iko structured, ambapo sasa inakuwa ni checklist, inakuwa iko structured, inakuwa unaifuata. Na lazima kuwa kuna formal reports, inaweza kuwa na report ambayo ni fupi ya kuelezea hizo findings zako. Benefit yake ina go deeper dive into specific area na ina identify recurring problems. Aina tatu ya inspection ni formal au tunaita comprehensive au annual inspection, ambao mara nyingi annual inspection huwa inafanyika sana na senior management au cross function teams au external expert, kama tunavyoonaga OSHA wanafanyaga zile annual inspection. Sasa weni waga ni annual au semi annual, inaweza kaa ni kila baada ya mwaka au kila baada ya miezi 6. Hii comprehensive au annual inspection inakuwa inafanyika. Scope yake maana yake inakuwa ina cover entire facility, overhaul HSE management system na specific high risk operations. Sawa, na may cover compliance with multiple regulation. Kwa hiyo iko very broadly sababu ina cover full HSE management system na pia inaangalia issue za compliance.
Na documentation yake lazima ije na detailed report with recommendation na action plan, kama vile OSHA wanavyofanya. Wakifanya inspection yao lazima waje na report na waje na waombe action plan yako, sawa. Kwa hata hii ni the same hivyo hivyo, lazima iwe detailed report ya kutosha na inakuwa ina some recommendation na pia action plan kwa ajili ya kuimprove katika issue ya safety. Benefit yake ni kubwa sana, iko ni strategic overview, ina identify systematic issue na often tied to regulatory compliance. Ya nne ni specific area au equipment inspection. Hii ni pia ni type ya inspection ambayo sasa nani ambaye anafanya inspection ni designated competent person. Labda kama ni operator anafanya inspection kwenye mashine yake, labda ni forklift au kama ni dereva anafanya inspection ya gari lake. When ni as per schedule, mara nyingi ni mfano kama ni daily forklift checks, monthly fire extinguisher inspection, quarterly ladder inspection and so on. Scope yake inakuwa na focused on one type of equipment or specific hazards area, na documentation lazima kuwe na specialized checklist au muda mwingine kuna logbook. Na benefit yake sana hii hapa, ina ensure critical equipment areas are always safety and compliant. Namba tano ambayo ni pia ni inspection ni ile pre-use au pre-task inspection ambaye nani anafanya ni operator au worker before starting a task. Muda mwingine kuna kazi ambazo zinahitajika kufanya inspection kabla ya kuanza kazi. Kwa when ni immediate before using equipment or starting a job, na scope yake inakuwa ina basic safety checks to ensure equipment is functional and area is safe for immediate tasking. Example, pre-start vehicle checks, JSA for specific task. Documentation yake sasa hii maana yake ni often a simple checklist or verbal information, japo I prefer checklist. Benefit ni ina catch immediate critical safety defects or situation hazards. Na ya mwisho katika type of inspection ni regulatory or external audits. Sawa, nani ambaye anafanya ni government regulators, mfano ni OSHA waga wanafanya. When ni unscheduled or scheduled based on regulatory cycle or certifications need. Lakini mara nyingi waga hizi zinakuwa ni schedule. Scope mara nyingi ni compliance with specific laws na regulation or standards. Hizi audits mara nyingi wanaangalia compliance na specific law, regulations, standards na pia hata na internal procedures. Documentation mara nyingi waga ni formal audit report inakuwa inaandaliwa with findings and legal implication, na benefit yake ina ensure legal compliance and external validation of the system. Kwa hizi ndo types of HSE inspection ambazo nyingi ni common. Sasa tuangalie na namba 2 part 2, namna kuweza kujiandaa kwa ajili ya inspection. Sawa? Yes. Kwa kabla ya kuanza inspection lazima udefine scope na objective, kwamba hii inspection naenda kufanya wapi na objective yangu ni ya nini. Kwa lazima uchague, useme ni area gani unaenda kufanya equipment au ni area gani ambayo kufanya inspection au labda ni equipment fulani ndio kufanya inspection au process. Sawa? Labda kama ni kwenye welding shop au labda ni forklift au ni confined space entry procedure nenda kukagua, sawa, au nenda kukagua permit kama zimesainiwa whatever. Kwa nini ndio kufanya hii inspection? Sasa pia ujiulize why are you conducting this inspection? Kwa lazima ujiulize kwa nini nenda kufanya inspection, sawa? Labda to identify slip hazards, sawa, to check for PPE compliances na vitu vingine, sawa. Na pia lazima ujiulize what specific hazards or areas are you focusing on with the chosen scope. Sawa, mfano electrical wiring, emergency system and etc etc. Kwa kabla ya kuanza inspection lazima ujiulize, ujue scope ya hiyo inspection yako unataka kufanya na unaenda wapi kufanya. Sawa, kwa nini unataka kufanya na kitu gani unaenda kuangalia. Sawa. Cha pili sasa lazima udevelop checklist. Lazima una checklist kwa ajili ya kukusaidia kwanza consistency, itakusaidia pia kuweza kuto kuruka vitu vya muhimu, maana yake kugusa kila maeneo, na pia itakusaidia katika documentation, ita act kama evidence kwa ajili ya compliance issues. Sawa. So kwa nini utumie checklist? Cha kwanza ina ensure all keys area covered. Sawa. Cha pili ina provide structure, systematic approach.
Inakuwa iko structured na inakuwa systematic approach. Ya pili, ina serve as memory aid for inspection, sababu unaweza ukasahau baadhi ya vitu, lakini ukipita checklist inakusaidia kukumbusha na kuweza kufanya inspection iwe vizuri. Cha nne, ina facilitate consistency reporting. Unapokuwa hata pia unatoa ripoti, unatoa pia na evidence ya checklist yako. Ya tano, ina provide record of what was checked kwa ajili ya compliance. Sawa? Sasa tuangalie characteristic za good checklist. Cha kwanza, checklist lazima ziwe clear na ziwe concise. Sawa? Kwa maana yake ziwe easy to understand na simple language, kwamba kila mmoja anaweza kuielewa na kuisoma. Cha pili, lazima ziwe actionable. Maana yake question should guide specific observation, kwamba checklist zako ziwe na ziguide specific observation. Sawa? Mfano, is PPE worn correctly? Hiyo maana yake iko specific. Lakini ukiandika kwamba instead of just ukaandika tu PPE, sawa? Kwa lazima ziwe maswali yake yawe specific, sawa? Cha namba 4 ndio hiyo specific, kwamba uavoid vague term. Mfano kwamba a fire extinguisher clearly marked, hii maana yake iko specific, iko vizuri. Instead of writing are things okay, maana yake sasa are things okay, which thing is okay? Kwa maana lazima uwe specific, useme kitu gani ambacho kipo clear. Namba 4, lazima ziwe comprehensive but not overwhelming, kwamba ina cover essential point without being excessively long. Checklist haitaki kuwa ndefu sana, labda kama eneo lako la kazi ni kubwa. Sawa, kwa lazima iwe short na iwe specific kwa ina cover zile essential points. Namba 6 ni lazima iwe customizable, kwamba iwe tailor specific area, equipment or task. Kwa lazima ilindane na task, iendane na equipment na pia iendane na specific area. Na pia kwenye checklist yako, kama tunavyojua siku zote, lazima use yes, no au not applicable. Maana lazima utumie simple response with space for what? For comment. Kama ni no, basi lazima pale mbele kuwe na space ya comment kwa nini no. Okay? Yes. Sasa unaweza kujiuliza, unaweza ukatoa wapi source? Yaani ukatoa content ya kuandika kwenye checklist yako. Mwambie bwana, hebu andaa checklist labda ya kufanya kazi garage. Sawa? Utatoa wapi content? Utakuta sasa sema naandaaje, naanzia wapi, hujui. Sasa hapa kuna ideas, kuna sources za ideas for checklist content. Sawa? Unaweza ukatoa content kutokana labda na ajali. Sawa? A previous incident, near miss report and investigation. Report lazima itakuja na zile key root causes na immediate causes. Zile root causes na immediate causes unaweza kutumia kwa ajili ya kuweza kutengeneza checklist au ukatumia kwa ajili ya kuimprove checklist yako. Sawa? Namba 2, job hazard analysis and risk assessment for the area. Unapokuwa unafanya risk assessment, unakuja unakuwa na unatengeneza control measures na pia kuna additional control measures. Kwa zile control measures unaweza ukazitumia au ile risk assessment unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuweza kutengeneza checklist content yake, zile findings. Sawa? Namba 3, relevant safety data sheet SDS for chemicals. Kama tunavyoelewa, chemicals zinavyokuja katika eneo la kazi inakuwa na ile sheet yake ambayo inaelezea how harm the chemical is. Sawa? Kwa ile zile MSDS unaweza kutumia pia kwa ajili ya kutengeneza content ya checklist yako. Manufacturing instruction for equipment pia unaweza kutumia zile user manual, company safety policy, procedure and work instruction unaweza kutumia. Sawa? Kwa ajili ya kutengeneza nini checklist yako. Regulatory requirement, OSHA standards, local building codes. Sawa, pia unaweza kutumia best practice guide from industrial association pia unaweza kutumia kwa ajili ya kuweza kufanyaje kutengeneza checklist yako. Sawa. Sasa tumeona hapo, tuje sasa part C, gathering resources. Unavyokuwa unataka ukafanya inspection, resource gani ambazo unatakiwa uzipitie au uzibebe au uzitumie katika kufanya inspection ya kwanza. I mean inspection yako. Cha kwanza lazima uwe na relevant documents. Sawa? Unaweza kawa na copy ya policy, unaweza kawa na copy ya procedures, ukawa na copy ya work permits, ukawa na previous inspection reports. Unaweza kama ulifanya report, ulifanya investigation, I mean ulifanya inspection labda last week, ukawa kuna report, kuna area of improvement unataka ukacheki, kwa maana lazima uwe na inspection report yako mkononi unapokwenda kufanya inspection, or Any other relevant regulation ready. Kwa lazima uwe na documents kama ambazo nimezitaja hapo, baadhi unaweza ukaongeza zingine unapokuwa unafanya inspection yako ambazo zitakuwa pia zinakuguide. Sawa, ndo kama pia lazima pia uwe na checklist ikiwemo hapo hapo ambayo inakuguide kupita sehemu gani upite. Sawa. Cha pili, lazima uwe na personal protective equipment, uwe na PPE husika katika hilo eneo la kazi ambayo unaenda kufanya. Kama unaenda kufanya inspection eneo la kazi ambapo kuna kelele sana, kuna high noise, maana lazima uvae ear plug au uwe na earmuff uwe nazo tayari. Sawa. Pia lazima uwe na tools, maana uwe na clipboard kwa ajili ya kuhold ile labda checklist, uwe na pen au na penseli, uwe na camera for evidence, unaweza kutumia kamera ya kawaida au ukatumia kamera ya simu, uwe na measuring tape, uwe na flashlight, uwe na vifaa vyovyote ambavyo vitakusaidia wewe katika inspection yako. Na kingine, ili inspection yako kabla hujaanza inspection lazima uwe we involve relevant personnel. Maana kama unafanya inspection kwenye workshop, unaweza kumpigia simu mtu wa workshop au ukampa taarifa hata kesho bana, kesho nitakuja kufanya inspection katika kwenye workshop saa 3, kwa hiyo tunataka uwepo pale, uwepo na mtu mmoja au watu wawili kwa ajili ya kuweza kuguide. Kwa hiyo lazima uinvolve relevant personnel. Notify the supervisor, manager of the area in advance. Invite workers representative from area to accompany you. The insight are valuable kama nilivyosema kule mwanzoni. Sawa. Kwa hivyo ni vya kuzingatia katika ile preparation phase. Namba tatu, sasa unapokuwa unafanya inspection katika namba tatu hii hapa, lazima uwe na uwezo kuanza ku identify hazards. Kwa utaangalia sasa mastering hazard identification. The core of inspection is to identify hazards. So this require new observation and critical thinking. Kama safety officer hawezi ku identify hazard, hawezi kujua vihatarishi katika eneo lako la kazi, basi hata inspection zako zinakuwa zina maana. Kwa hiyo lazima uwe na skills na ujuzi wa kuweza ku identify hazard. Namna gani unaweza kutambua vihatarishi katika eneo lako la kazi? Ndio katika hii module tutaangalia katika hii part 3. Okay? So katika ku identify hazards lazima ujue unaangalia kitu gani, what to look for. Sasa kwenye what to look for, maana yake lazima utambue zile category tano za hazards ambazo I hope you all know. Sawa? Ambayo ya kwanza ni physical hazards kama unafahamu, slips, trips, fall, unguarded machinery, excessive noise, vibration, extreme temperature. Tutaangalia pia kwenye topic ya risk assessment. Category nyingine ni chemical hazards, biological hazards, ergonomic hazards, psychological hazards, psychosocial hazards, I mean behavioral hazards na environmental hazards. Kwa lazima uwe na uwezo wa kuweza kutambua hizi hazard category ili hata unapokuwa unaenda katika eneo lako la kazi unakuwa na uwezo wa kujua kwamba environmental hazards ni ipi hapa, behavioral hazard hapa ni ipi, psychological, psychosocial hazard hapa ni ipi, ergonomic hazard hapa ni ipi, biological hazard hapa ni ipi, chemical na physical. Kwa hiyo lazima ujue hizi hazard category, which I hope so we all know this. Okay? Yes, kwa unapokuwa unafanya inspection lazima kisha unafahamu. Kama hufahamu maana yake lazima ujue, sababu mojawapo ya msingi wa mkuu wa safety officer ni kuweza kutambua category za hazards. Okay? So ukishajua namna ya kuweza ukishafahamu hizi category za hazards, lazima uwe na good observation techniques. Sawa, observation techniques pia na nyinyi ni nzuri, how to see more than what is obvious. Sawa? Kwa cha kwanza, ili kuweza kukusaidia wewe kuweza kukua na kuobserve, lazima uwe na checklist kama nilivyosema. Follow your checklist diligently, moving through the area logically. Sawa? Kwa lazima u look ups and downs all around. Sababu muda mwingine hata hazard inaweza ikawa iko juu au ikawa chini ya kitu fulani. So don't just look straight ahead. Check ceiling, check floor, check behind equipment, under benches. Kwa lazima uangalie kote. Kingine lazima u listen careful. Kama labda unaenda kukagua mashine, lazima usikize mashine inavyonguruma. Kwa labda there are there any unusual noise. Kwa lazima uwe na uwezo pia afanyaje wa kusikiliza, sio tu kuona, kusikiliza. Pia wewe unaweza kusmell, sawa? Are there unfamiliar or strong odors? Sawa. Kwa lazima uwe na uwezo wa kusmell. Hii itakusaidia pia katika nini? Kuweza kutambua vihatarishi. Na pia katika kutambua vihatarishi, njia ambayo pia ambayo itakusaidia ni ku ask an open-ended question. Uliza maswali kwa wafanyakazi labda au katika hilo eneo ambalo unafanya inspection, waulize maswali ambayo ni yapo open, ambayo yatafanya wao waongee, sio wale so closed ended questions.
Sawa. Kingine nasema focus on behavior, angalia unsafe act. Moja ya vitu vya kuzingatia sana unapokuwa unafanya inspection ni kuangalia hizi unsafe act. So observe how tasks are actually performed, not just how they should be performed. Na kingine lazima u consider the what if. For every observed condition or activities, ask what could go wrong here, then there will be the consequences. Sawa. Na kingine, don't overlook minor small issues. Usiangalie vile, usije ukaoverlook zile vitu vidogo vidogo, ni vya muhimu sana. Kwa small issues, example minor clutter can escalate or indicate a systematic problem. Kwa whatever you see on safety, whatever you see this is wrong, just speak it, just record it and observe it, sababu itakusaidia sana katika kutambua vihatarishi na kuweza kuzuia ajali. Tuangalie sana namba 4, namna gani ya kuweza ku document the finding effectively. Sawa, tumeangalia namna ya kutambua vihatarishi. Sasa tuangalie namna gani ya kuweza ku document zile findings. Sawa. Sasa tuangalie principle of good documentation, ambayo ya kwanza ni clarity. Easy for everyone to read the report and understand the issue. Unapokuwa unaandaa hizi report za inspection lazima ziwe nini? Clarity, kwa mtu yote anaweza akaelewa. Cha pili ni accuracy, lazima ziwe accurate. Sawa. Cha nne lazima ziwe specificity. Sawa, include what, where, when and who. Sawa. Mfano labda kama umeobserve bad wiring. Sawa, umeobserve bad wiring, umesema labda exposed electrical wiring observe, hiyo ndo what. Where, at the south wall near, hii hapa. Okay, when, muda huu hapa. Sawa, kwa lazima useme huu kama unaweza ukamtaja. Okay. Cha kingine lazima ripoti ya documentation yako ya report lazima iwe consistency, get to the point, avoid length narrative. Okay? Na lazima iwe na action oriented, maana yake kwamba each finding should lead to clear corrective action. Na nyingine lazima iwe na evidence. Inspection bila evidence hamna kitu. Kwa lazima uwe na evidence za photos to support findings. They are powerful for visual proof. Okay? Ehe. Sasa vitu gani vya kurekodi katika kila inspection findings au kila inspection report? Cha kwanza lazima uweke kwenye findings zako za inspection, lazima uweke date and time. Sawa, lazima uweke location ambayo umeenda ku inspect, lazima useme hazards na non compliance description. Sawa, lazima uweke evidence ya photo, na lazima uweke kila hazards ambayo umeidentify na risk yake, lazima uweke risk severity, labda je, hii hazard ina risk severity yake ni medium, ni low. Sawa, kwa ajili ya kuweza kusaidia kwenye nini, kwenye prioritization. Na kingine lazima urecommend corrective action, ni kitu ambacho cha muhimu sana na pia na mojawapo ya malengo muhimu ya kufanya inspection. Ushatambua kuna tatizo, lazima uje na recommend na corrective actions. Sawa, lazima hizi action ambazo unaziweka lazima kuwe na mtu ambaye atakuwa ni nini actionable, maana personal responsible who is accountable for resolving the issue hizi ambazo umezirecommend. Sawa, na ukishaweka mtu ambaye atafuatilia hiyo action kutokana na hizo inspection, lazima uweke target completion date, lazima uweke lini atafunga hii action. Tumesema labda kama PPE hazitoshi, wafanyakazi hawana PPE, labda wafanyakazi 20 hawana PPE, kwa maana yake unaweka action kwamba PPE lazima zinunuliwe, toka zinunuliwe, naye atakayenunua labda ni watu wa procurement watanunua baada ya muda gani? Labda baada ya wiki 2, unaweka pale 2 weeks au unaweka ile date ya ambayo utakuwa nanili. Sawa. Na pia action ikishakuwa closed, labda hizo PPE zishanunuliwa, lazima uende ukaifunge hiyo action. Utaifungaje? Ukishatengeneza action ambayo unaweza kaa na Excel. Sawa, unaweza kaa na Excel, unaweka action zako kule, labda mtu fulani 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 kapewa action fulani, labda iko open au iko closed. Kwa kama mtu atakamilisha ile action yake, unaenda kule kwenye tracker yako, labda ni Excel, una close hiyo action na tarehe ambayo afanyaje amefunga. Na verify lazima baada ya mtu kukugea ile action kufungwa, lazima uka verify. Sababu mfano unaweza kusema labda wafanyakazi hawana PPE, ndio wakaenda wakanunua viatu na, lakini ukienda site ukuta labda viatu vilivyonunuliwa ni vya quality ambayo sio nzuri. Kwa hiyo maana lazima ile action tena itakuwa reopened kwamba vikanunuliwe viatu ambavyo nini viko Viko standard. Sawa. Pia kuna inspection siku hizi watu wengi siku hizi wanatumia using digital tools, wanatumia application, wanatumia website kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kuandaa hizi ripoti na kuweza hata pia kuweza ku identify hazards na vitu vingine. Sasa tuangalie post inspection. Sawa, baada ya kufanya inspection. Sawa, tuangalie action gani tutakaochukue, follow up gani tutakaochukue na namna gani kuweza kuhakikisha kwamba hizi inspection report au inspection zako zinakuwa na continuous improvement. Anasema kwamba an inspection is only effective if its finding lead to action and improvement. If inspection zako zitakuwa effective labda pale ambapo findings ambazo unazipata zinachukuliwa hatua na kwa ajili ya kufanyaje, ya kuimprove. Sawa. Kwa hiyo sasa baada ya kufanya inspection na ukapata finding, kitu cha kwanza lazima uprioritize findings. Sawa, umefanya inspection ukaja na findings za kutosha, ukarate zile risk zako medium, high risk. Kitu cha kuzingatia, lazima uzingatie kwamba immediate hazards, any condition posing an immediate danger should be addressed immediately. Sawa, mfano labda using stop work authority if authorized. Kama unaona kazi inafanyika kwa hatari sana, unaweza kusimamisha kazi haraka kabla mpaka pale hiyo issue itakapokuwa solved. Kwa hiyo unapokuwa unafanya hizi inspection lazima uzipe immediate hazards immediately priority. Sawa. Pia lazima uwe na high risk item kwamba finding with potential for severe injuries or significant property damage, lazima uzipe high risk item. Sawa, kwamba kwenye findings yako umefanya inspection, kwa ripoti yako utaandika pale labda high risk items au high risk task au high risk areas, kwa unakuwa unaziweka pale kwa ajili ya kuweza kunani. Kingine ni regulatory non compliance issues. Kwa hiyo katika ripoti yako lazima pia useme non compliance issues. Sawa, kwamba issues that could lead to fines or legal action lazima pale uzimention. Na kingine ikiwa pia umention ni frequent or recurring issue, even if low severity recurrence indicators indicate a system problem. Katika ripoti yako pia ili iwe na mantiki, ili iwe ilete improvement, lazima ulisti zile issue ambazo zinajirudia kila siku, labda near misses zinajirudia, same near misses au the same hazards zinakuwa zinaripotiwa kila siku, kwa lazima uonyeshe kwenye ripoti yako. Kingine ni easy wins. Sawa, easy wins maana yake lazima simple issues that can be fixed quickly, building momentum and morale. Sawa, kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba zile issue ambazo zinaweza ukazifix haraka, kisha unazifix haraka ili kuweza ku build momentum and morale, sababu kama mfanyakazi akaraise issue katika inspection ukaifunga hapo hapo, maana yake itaraise morale, itamfanya aone kwamba anazingatiwa. Sawa, kwa hii mojawapo ya mbinu nzuri ni easy wins, zile action ambazo unahisi kwamba unaweza kufunga ndani ya masaa 2, ndani ya siku moja, zifunge kwa mapema kwa ajili ya kuweza kuincrease morale na building momentum. Okay? Yes. Okay, pia katika ukitaka inspection findings zako ziwe zina mantiki au ziwe na matokeo sahihi, hakikisha unavyokuwa una assign zile action kwamba baada ya ripoti ya inspection kuna kazi moja mbili tatu ambayo itakuwa ifanyike. Hakikisha unampa kila mtu kufuatilia ile kazi na unampa deadline, tarehe ya kucomplete. Sawa, kwa lazima uprovide a clear ownership. Sawa, ensure each action item is assigned to specific person or team. Sawa, lazima pia uweke realistic time kwamba set achievable deadline for collective action, na pia lazima ucommunicate. Umetoa action, lazima ushare findings and the assigned action with the relevant parties. Umempa mtu action, mpe taarifa ajue kwa nini amepewa action, kwa sababu gani na muda gani atakuwa afunge hiyo action. Ukishafanya hivyo, nakuja namba C, lazima ufanye verification and follow up. Sawa, mfano kama action imefungwa lazima ukaverify. Mtu anaweza kusema amefunga action, kumbe amekudanganya, mwisho wa siku ikasababisha ajali. Kwa hiyo crucial steps ni pia ni verification and follow up. Don't assume an issue is fixed until it's verified. Amekwambia nimefunga action yangu, maana yake nenda kaangalie kama kweli. Sawa? Na kwenda kuangalia kweli, maana yake lazima ufanye physical verification.
Re-inspect the area equipment to confirm the action was completely effective. Wamesema kwamba bana, tumenunua, wamekutumia picha labda, au umeenda sehemu kufanya inspection, umeona fanya kazi labda hawana PPE, hawana mikanda, hawana PPE zile ambazo ni basics, ukatoa action kwamba kuhakikisha kwamba PPE zinanunuliwa immediately. Then wana respond kwako bana, tumenunua PPE, wametuma na picha kwamba hao wafanyakazi ambao walikuwa hawana PPE wamevaa PPE sasa hivi. Kwa lazima uende pale physically ku verify, sababu wanaweza wakavalishwa PPE wapige picha then wakavuliwa. Sawa. Kingine cha muhimu lazima ufanye documentation. Sawa, update the inspection report or action tracking system to mark the item as closed including date and who verified it. Ni muhimu sana kufanya documentation. Kingine lazima ureview effectiveness. For significant issue, consider if the corrective action addressed the root cause or further action is needed. Kuna baadhi ya issue ambazo ni very critical. Sawa? Unavyokuwa na review sasa, kama imekuwa closed, lazima ureview. Okay, hii action imekuwa closed. Je, imeleta improvement yoyote? Je, labda kama kuna issue kwa labda ile action lengo lake kubwa sana ni kwanza labda ku reduce near misses, number of near misses au number of first aid cases. Ukakuja na action, je, afu the action ikawa closed, lazima umonitor, je, tumesha close the action, zile tabia zinajirudia au near misses bado zinaripotiwa kama zamani. Okay, so lazima ukifanya hivi itakusaidia kwamba hizi inspection zako ziwe zina mantiki, ziwe zina drive continuous improvement. Namba D, lazima ili kuweza kusaidia pia inspection zako ziwe zina nguvu au ziwe na matokeo chanya, lazima kuwe kuna communication and learning. Kwa maana gani? Lazima ushare findings, sawa, kwa wafanyakazi wote au kwa wale watu stakeholder ambazo unahisi kama relevant. Na pia lazima udiscuss lesson learned, kwamba discuss significant finding toolbox talks or safety meetings. Okay, zile findings una discuss kwa toolbox talks au safety meetings. Na kingine lazima hizi findings ambazo unazipata uzi integrate into system. Use inspection data to update risk assessment. Unaweza ukaja labda na inspection data yako au ripoti yako ikatumika kuanza kufanyaje ku update risk assessment, au ikatumika ku revise procedures. Kama kwenye procedure kuna kitu kimekuwa missed ambacho kimekuwa identified kutokana na inspection, kwa hiyo uka revise procedure zako, au pia uka develop new training module. Labda inawezekana pia hata kwenye inspection zako umetambua kwamba wafanyakazi wengi hawavai PPE, na wakati unauliza wanasema kwamba hawajui hata namna ya kuvaa PPE au hawajui umuhimu. Kwa hiyo ukatumia hicho kigezo kwa ajili ya kuweza kudevelop training na nini. Kwa hiyo cha mwisho ni kucelebrate success. Lazima u acknowledge and improvement and effort made to enhance safety. Ni muhimu sana kwa acknowledge success. Pale ambapo mmemaliza mwaka miaka 5 bila ajali, lazima mcelebrate. Mkacelebrate hapo kwa ajili ya kwa hiyo milestone, kwa hiyo safari yenu ndefu ya kufanya kazi bila ajali. Okay? So mpaka hapo utakuwa umeelewa namna gani ya kufanya inspection, vitu gani vya kuzingatia kwenye inspection, namna ya kudevelop checklist, okay, na vitu vingi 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 ambavyo tumejifunza. Okay? So HSE inspection are more than just checking boxes. Okay? They are the dynamic tools that provide a critical insight into your workplace safety health. By mastering the art of preparation, keen observation ambayo tumeona, clear documentation and direct follow-up, you become a powerful agent for positive changes. Regular effective inspection are cornerstone of robust HSE management system and directly contribute to safe, healthier and more productive work environment for everyone. So nikushukuru sana, naamini utakuwa umepata kitu kizuri kuhusiana na mada ya inspection, na call out yangu ni kwako kwamba hakikisha kwamba unapitia hizi notes, sehemu ambayo huelewi unaweza ukanitafuta nikakuelekeza. Otherwise nikushukuru sana na tukutane katika kipindi na kinachofuatia cha namba kwenye moduli namba 4. Asante sana.